بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، katika majlisi hii tuzungumza kuhusiana na baadhi ya nukta zinazofungamana na sauti ya hizbi mmoja Yasini Makumba. Ana haki ya kuitwa Halabi mpya, Ali bin Hassan al-Halabi, ambaye amedhihiri kwenye miji yetu sisi hii ya Tanzania akileta fujo na balbala dhidi ya dawa salafia. Wa asmaitu kalimati الشهب السلفية على المدسوس اللابس للمنهج السلفي زورا ياسين مكومبا أو الحلبي الجديد. Kwa nimeita vimondo vya dawa salafia au vya kisalafi kwa aliyechomekwa, aliyevaa vazi la manhaji salaf kwa uongo, bani Yasini Makumba, au tunaweza tukasema ni Halabi mpya. Halabi Allah amemchukua, na katika uhai wake alileta balaa dhidi ya dawa salafia na akasababisha fujo kubwa dhidi ya dawa salafia. Walillahi alhamd, ahlul ilm wakasimama kubainisha shubha zake, dhalalati zake, qawaidi zake mbovu التي تميع usula ad-da'wati salafia, misingi ambayo inakuja kuilainisha misingi ya dawa ya ahli sunna, dawa salafia. Na huyu bwana Yasini Makumba naye amekuja na zile zile qawaid za kukusudia kuilainisha misingi ya dawa ya ahli sunna, min a'dhamiha asli at-taamuli ma'a ahli al-bid'ah. Kwa msingi mkubwa kabisa anataka kuulegeza ni msingi wa kuamiliana na watu wa bid'ah alhizbiyin. Kabla ya siku tatu nyuma tulifanya mazungumzo naye akihitaji athibitishiwe uhizbia wake, kwa nini masalafi mwambidiisha Yasini Makumba. Walillahi alhamdu, akabainisha kwamba uhizbia wako wewe ni kutaamali na watu wa bid'ah, wakiwemo watu wa majengo, na watu wa majengo ni watu wana bid'a mbalimbali, miongoni mwazo ni kuwahami na kuwadifai jamaati da'wa, jamaati tabligh. Kutajia maneno ya ulama, wewe katika uhizbia wako ni kushirikiana na hawa watu, na wala hauna nasaha au rududi au bayanat dhidi ya wao. Kadhalika miongoni mwa yale tulomtajia ni kumtetea Bwana Salim Barahiani na kumzingatia ni moja kati ya maduati na mashekhe wa dawa ya ahli sunna, kumbe sivyo. Tukamthibitishia baadhi ya bid'a za Salim Barahiani kama vile kuamiliana au msingi wa kuamiliana au kukhalifu kwake msingi wa kuamiliana na watawala. Kuna Salim Barahiani ana juzuiyat ambazo zinaashiria Kwamba yeye hayuko kwenye jada, hayuko katika njia ya ahli sunna katika upande wa kuamiliana na watawala, bali yeye anaona kuwazungumza watawala juu ya mimbari hakuna shida. Wa hadha khilafu manhaj ahli sunna, bali ni manhaj ya khawarij, na hili lina ushuhuda. Lakini pia miongoni mwa bid'a za Salim Barahiyan ni kuwatani maulama wa ahli sunna. Al-Imam Abu Hatim Ar-Razi anasema min alamati ahli al-bid'a at-ta'nu fi ulama'i sunna, alama za watu wa bid'a ni kuwatani, kuwazungumza vibaya maulama wa sunna. Kama maulama wa zama zetu Sheikh Muqbil, Sheikh Muhammad bin Aman al-Jami, kadhalika Sheikh Rabi. Kwa hiyo Ansaru Sunna katika mambo ambayo umekubaliana ni kuwasema vibaya hawa maulama na kuwa wao ndio waasisi wa Salafia Jadida. Miongoni mwa bid'a za Bwana Salim Barahiyan ni kuwafanya rumuz ahli albid'a ndio maulama wake, yani wale viongozi wa bid'a, mashekha wa kihizbi, watu wa bid'a, wanaharakati, kuwafanya ndio maulama na kuwaambia ahli sunna masalafi kwamba wao hawataki kuwakubali, yani anawalazimisha wakubali hao maulama, kama vile kina Safar al-Hawali, Salman al-Auda, Aidh al-Qarni, Muhammad al-Uraif na wengine katika maulama wanaharakati, na yeye anawaona ndio maulama wakubwa. Kwa sisi tumetofautiana naye katika haya mambo. Miongoni mwa bid'a zake ni kumtetea na kumhami Ibn Sina al-Qurmuti, zindiq min az-zanadiqa, ambaye maulama wamemkufurisha imma kwa sababu ya kauli yake kwamba walimwengu huu hauna mwanzo, haujaumbwa, ulikuwepo tu. Kwa hiyo amefikiana na falasifa, na akasema pia biadami i'adati al-juthmani, kwamba haiwezekani kufufuliwa viwiliwili siku ya Kiyama, ni jambo haliwezekani. Kwa hiyo hii ni kauli ya kupinga kufufuliwa. Kwa hiyo anazo bid'a kama hizi. Ahlul ilm Ibn Qayyim wakambidiisha, wakamkufurisha, maulama wengi wametaja hilo na mambo mengi ambayo kuna Ibn Sina, na yasemekana kama alivyosema Ibn Kathir katika Albidaya, alitubia Ibn Sina, lakini ni kauli ambayo haina nguvu, sababu tauba ya aliyeritadi baada ya Uislamu ina masharti yake. Kwanza, hata kama akisema la ilaha illallah lazima awe amebainisha kwa makala au kwa maneno yale ambayo yalimtoa kwenye Uislamu, na Ibn Sina hana hilo. Kwa hiyo hata kauli ya Ibn Kathir amesema waqila innahu qad tab, yasemekana tu. Kwa hiyo anaweza akaja Ansar Sunna akatetea kwa kauli hii, na Ansar Sunna wote hasa hasa hapa Tanzania. Hapa Tanzania tunapotaja Ansar Sunna tunakusudia hasa hasa sehemu mama tatu: Majengo, Salim Barahiyan na jamaa zake, na hapa Dar es Salaam ambapo bwana nani anaitwa hapa Buguruni hapa ya Juma Pori na markazi yake. Sasa tunakusudia hao, au wengine ni wafuasi tu Juma Pori ndio. Ala kulli hal, sasa turudi kwenye maudhui yetu. Bwana Yasini Makumba alipiga simu kumpigia mzee mmoja anaitwa Juma Mgogo.
Katika mazungumzo yale akawa ameulizwa baadhi ya maswali. Miongoni mwa hayo maswali ni suala la vipi kuhusiana na kulazimishana kwamba je, ni lazima na mimi nimbidiishe Barayani? Kama Barayani fulani anaona ni mtu wa bid'a, masalafi anaona ni mtu wa bid'a au Majengo, je, na sisi yatulazimisha pia tuwabidiishe? Akasema hiyo sio lazima. Akazungumza maneno mengi kuanzia dakika ya 3, akazungumza maneno mengi sana, lakini madhumunu kalamihi, malengo na yale yaliyopatikana kwenye maneno yake ni kukariri msingi wa kuikataa habari ya mwaminifu. Ahlul bid'a wakiongozwa na kina Adnan Ar'ur, kina Ali Hasan al-Halabi, kina al-Ma'ribi, qaadu qawaid wa asalu usulan litamyii usuli ahli sunna. Hawa kina Adnan Ar'ur al-Halabi, hawa wameanzisha misingi kwa lengo la kuilainisha misingi ya dawa ya ahli sunna. Miongoni mwa misingi na kaida walizozua ni kuikataa habari ya mwaminifu, habari ya mtu thika. Kanianza hapa ili ieleweke. Habari ya mtu thika, mtu mwaminifu. Wa fulani amekuja na habari, unasema mimi ninavyoona tofauti na yeye au haijanidhihirikia. Fulani kasema hivi, amefikiwa na habari, yeye anasema mimi ninavyoona tofauti, haijanifikia habari hiyo, lakini nitachunguza habari hiyo. Sasa katika upande wa kurudisha habari ya mwaminifu wakazua kaida nyingi. Miongoni mwa hizo kawaid, nusahih wala nujarrah, sisi tusahihishe tusijeruhi watu, au la yalzamni, hainilazimu mimi. Kwa fulani akimbidisha fulani hainilazimu mimi. Kaida hii ndio ambayo amekuja nayo hapa, akiwa na maana ya kwamba ikiwa baadhi ya mashekhe wanaona Barayani ni mtu wa bid'a, Majengo ni watu wa bid'a, hainilazimu mimi eti nimbidiishe Barayani au Majengo na mfano wake. Kwa hiyo kaida sitasema hii yeye si wa kwanza, bali yeye anafanya murajaa. Kwa hiyo tuna haki ya kumuita ni Halabi mpya, Al-Halabi al-Jadid al-labis lilmanhaj as-salafi zuran. Kwa hivyo akawa ametoa maelezo kwamba hakuna ulazima huo, na akituhumu dawa salafia na madai mashekhe wao matulabu ilm wa dawa salafia katika miji yetu ya kwamba wao wamekuja na njia mpya. Miongoni mwa hizo njia ni kulazimishana kwenye yule wanayemuona kwamba ni mtu wa bid'a na wewe pia umbidishe. Sasa miongoni mwa mikhalafa yetu sisi masalafi ni kwenye hili la kulazimishana kwamba mbona wewe haubidishi fulani, mbona unashirikiana na fulani. Naam, asema mimi naona Barayani na makosa, lakini si lazima nimbidishe. Kwa hiyo hii ndio kaida aloikariri hapa. Ni kaida imetanguliwa na kina Ali al-Halabi, kina Adnan Ar'ur, sababu kina Adnan Ar'ur alikuwa akitajiwa bid'a za Sayyid Qutb. Sheikh Rabi anaandika vitabu kubainisha bid'a na dhalalat za Sayyid Qutb kwa adilla mad'uma kwenye tafsiri yake, maneno yake kwenye kitabu kadha kadha kadha. Maa dhalika wanakuja wanasema kwamba sawa, wewe waona ni mtu wa bid'a, sisi hatuoni hivyo, kwa usitulazimishe kumbidisha au kukubali kwamba Sayyid Qutb ni mtu wa bid'a. Kwa hiyo msingi huu, lengo kubwa ni kukataa habari ya mwaminifu, alafu kulainisha msingi katika misingi ya Ahlus-Sunna, nao ni msingi wa kuamiliana na watu wa bid'a.
Kwa maana wewe ukiamiliana na watu wa bid'a ni kuache, kwa sababu wewe unaona si mtu wa bid'a. Hata nikutajia adilla, hujaj, ushahidi, maadama wewe na mashaikh zako mnaona kwamba fulani si mtu wa bid'a, maana yake nisikulazimisha. Hiyo ndo malengo ya maneno yake na kaida hii aloiasis Al-Halabi, na kabla yake Adnan Urur, Al-Maribi na wengine walikuwa wakiwatetea kina Sayyid Qutb, kina Muhammad Hassan na wengine. Sasa sisi tutasema msimamo huu ni miongoni mwa mikhalafa mikubwa na katika alama kubwa za Ali Hassan al-Halabi ambao maulama wamemrudi kwayo, naye ni kurudisha ahkamu za maulama dhidi ya watu wa bid'ah. Kwa hiyo maslaki hii ni maslaki ya Ali al-Halabi na wenzake, na Sheikh Rabia ana rasaili nyingi akimrudi al-Halabi kwenye jambo hili, lakini al-Maribi na wengine. Kwa maana hiyo sasa sisi tukidhihirikiwa na mikhalafa ima ya Barahiani, Majengo, Ansar Sunna kwa ujumla, ya kimanhaji ya wazi kama hiyo ambayo tumeiashiria hapo nyuma, basi sisi tusiwalazimisha watu wengine kuachana na kina Barahiani. Ndio maana ya maneno yake. Sasa misingi ambayo iko wazi, hata talib ilm almubtadi, mwanafunzi anayeanza anafahamu kwamba hii ni manhaji ya albid'a, Barahiani amekhalifu msingi wa sunna, alafu tuje tumwambie hakuna shida, wewe waona hivyo, ni jambo ambalo haliwezekani. Sasa mimi nitataja baadhi ya maneno ya maulama yanayoashiria ubovu wa kaida hii na kuwa maslaki hii, mapito haya ni mapito ya watu wa bid'a min qabl, kabla yake yeye na katika zama hizi pia. Kwa mfano, ukisoma maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Al-Fatawa juzu ya pili ukurasa 132, anasema wayajibu uqubatu kulli man intasaba ilayhim au dhabba anhum au athna alayhim au azama kutubahum au urifa bimusaadatihim wa muawanatihim au kariha alkalama fihim. Kwa kizungumzia watu wa bid'a, alafu akasema ni wajibu kuadhibu au kumwadhibu kila ambaye atajinasibisha na watu wa bid'a. Yani kama ni kumzungumza na kupambana na mtu wa bid'a, basi pia ni wajibu kupambana na yule ambaye atajinasibisha na watu wa bid'a. Kwa hiyo tizama, si kutetea, akajinasibisha tu na watu wa bid'a, wamefanya mukhalafa Majengo au na wengine, mtu akajinasibisha nao, basi ni wajibu kupambana naye pia. Au dhabba anhum, au akawatetea, au athna alaihim, au akawasifu watu wa bid'a kama vile yeye anawasifu watu waliofanya bid'a. Au adhama kutubahum, au atakayeadhimisha vitabu vyao. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah hapa ingekuwa amepita na kaida ya Al-Halabi, angesema hapana, atakayemsifu watu wa bid'a amemsifu kwa sababu ya yale yanayomdhihirikia yeye. Lakini hakusema hivyo Ibn Taymiyyah. Hakusema kwamba atakayejinasibisha na watu wa bid'a, wewe umeona ni watu wa bid'a, yeye ameona huenda si watu wa bid'a, lakini akasema atakayejinasibisha na watu wa bid'a ni wajibu pia kumtandika, ni wajibu pia kupambana naye. Au adhama kutubahum, au atakayekuja akatukuza vitabu vya watu wa bid'a, au urifa bimusaadatihim, au akajulikana asaidiana na watu wa bid'a, Wa muawanatihim au kariha alkalama fihim, au ikajulikana fulani anachukia watu fulani wazungumzwe, si anawatetea. Kwa hiyo ingekuwa ni kwamba hakuna kulazimishana, wewe waona hivi na mimi naona hivi, basi angesema basi huyu achana naye, kwa sababu huenda yeye anaona wale si watu wa bid'a. Akaendelea Ibn Taymiyyah asema, au akhadha ya'tadhiru lahum, au mtu akawa anawatafutia udhur bianna hadha alkalama la yudra man hu, kwamba haya maneno hayajulikani ni ya nani au nani kayasema, ma hu. Qala, kisha akasema, bali yajibu uqubatu kulli man arafa halahum wa lam yuawin ala alqiyam alayhim, bali ni wajibu kumwadhibu kila atakayefahamu hali yao, amefahamu tu hali yao, walam yuawin ala alqiyami alayhim, lakini hakutoa msaada, hajatoa nguvu ya kupambana nao. Kwa hiyo ingekuwa ni kwa maana aliyosema Yassini Makumba kwamba ikiwa wewe waona Barayani ni mtu wa bid'a na mimi sioni, kwa hailazimishi kumbidiisha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, maana yake atakuwa anakosea. Vipi umtandike, umfanyie radi mtu ambaye anamtetea mtu wa bid'a? Wewe umeona ni mtu wa bid'a, huenda yeye ameona si mtu wa bid'a. Kwa hiyo kuonesha kwamba huu ni msingi unajulikana kwa ahli sunna tangu. Fa inna alqiyama ala haula, hakika kupambana na watu hawa, min a'zami alwajibat, ni katika mambo ya wajibu yaliyokuwa makubwa. Liannahum afsadu aluqula wal adyan, kwa sababu wao wamefisidi akili na dini. Al-Allamatu Ibn Baz alayhi rahmatullah alikuwa akifanya taaliq katika Fadhl al-Islam, aliulizwa swali kuhusiana na mtu ambaye anawasifia watu wa bid'a, je, anakutanishwa na watu wa bid'a? Faajaba rahimahullahu ta'ala, akajibu Sheikh al-Islam Ibn Baz asema, naam, ma fihi shakkun, naam, huyo ni katika wao, katika watu wa bid'a, hapana shaka kwenye hilo. Man athna alaihim wa madahahum huwa da'in, atakayewasifu watu wa bid'a basi huyo anawalingania watu wakawasikilize hao watu wa bid'a. Yad'u lahum hadha min du'atihim nas'alullah al'afia, huyo anawalingania watu wakamsikiliza huyo mtu wa bid'a, na ni katika walinganizi wao, nas'alullah al'afia. Kwa Sheikh bin Baz bila kusema kwamba huenda mtu fulani amewalingania watu au amemsifu fulani kwa sababu yeye hajadhihirikiwa na bid'a zake, kwa hiyo msimtahadharisha wala msimkutanisha naye, hajasema hivyo, bali amesema atakayejulikana anawasifia watu wa bid'a ambao maulama wamezungumza kwa adilla, matulabi ilmu wamezungumza kwa adilla juu ya bid'a za fulani, atakayekuja akamsifu basi anakutanishwa naye. Ndio maana jalu sunna, na ndio maana tulimsomea maneno ya al-Allama Humud at-Tuwaijiri rahimahullah ta'ala kwenye al-Qawl al-Baligh aliponukuu maneno ya Imam Ahmad. Imam Ahmad alipoulizwa kuhusiana na mtu wa sunna anatembea na mtu wa bid'a, alipomuuliza Daud Sijistani, Abu Daud Sijistani alipomuuliza الرجل من أهل السنة ما صاحب بدعة أأترك كلامه؟ قال لا، أو تؤلمه أن الرجل الذي معك صاحب بدعة فإن ترك وإلا فألحقه به. Mtu wa sunna anayetembea na mtu wa bid'a, mwambie unayetembea naye ni mtu wa bid'a, asipokoma basi yeye ni katika hao. Kwa hivyo Imam Ahmad hajasema usimlazimishe bwana, kwa nini mpaka umkutanishe naye, kwa sababu huenda yeye haoni wewe ni mtu wa bid'a. Inaeleweka ikhwan? Kwa hiyo Imam Ahmad kwa sababu ya misingi ya Ahlus-Sunna na yeye ndio imamu wa Ahlus-Sunna, asema akikataa akaendelea kusuhubiana naye, kutembea naye tu, si kumtetea. Sasa je, wewe wamtetea Barayani na umebainishiwa kwa adilla, bali amekubali yeye mwenyewe Yasin kweli Barayani ana bid'a, ana Muhammad ibn Sina, Ana mikhalafa, lakini haini lazimu mimi na sitomwambia kama maneno ya Imam Ahmad. Imam Ahmad anasema mwambie, asipokoma basi mkutanishe naye kwenye bid'a, kwenye kumtahadharisha, kwenye kutokuzungumza naye, wa fi kulli shay, katika muamala, maana yeye ni katika watu wa bid'a. Sasa Imam Ahmad hakusema hivyo kama ulivyosema wewe, mwache bana, huenda yeye anaona huyu si mtu wa bid'a. Hakusema hivyo Imam Ahmad. Sasa wewe umeyatoa wapi Yasini Makumba haya maneno? Utakuja kuuliza maswali baadaye, nimuulize yeye Yasini Makumba. Al-Allama Hamud Tuwaijiri yasema wa hadha al-kalam min al-Imam Ahmad ينبغي تطبيقها على الذين يمدحون جماعة التبليغ أو التبليغيين. Haya maneno ya Imam Ahmadi yapaswa yatekelezwe kwa wale wanaowasifu jamaa tablighi na dawa, au wajulikana wanawatetea wao, wanasaidiana nao. Maulama wote wameelewa hivyo kwamba huenda wewe kilichokufanya usaidiane nao waona jamaa tablighi hawana shida, lakini al-Allama asema kila atakayeshirikiana nao akawatetea, basi yambaghi tatbiqu hadha alqawl wa hadha al-asl, ni wajibu kuitekeleza kauli hii na asli hii kwa kila atakayeamiliana nao na kuwatetea. Sasa msingi huu uliokuja nao wewe umeutoa wapi? Ayuha al-Halabi al-Jadid. Kadhalika sisi hatutochukua muda, tutaka tumfahamishe tu, sababu maneno yako mengi juu ya kuamiliana na watu wa bid'a na vile maulama kina Sufyan Thauri. Tukinukuu kauli ya Sufyan Thauri, yeye anasema tumefundishwa na Sheikh Abdul Fadhl. Sufyan Thauri alipokwenda Al-Basra akawa aulizia hali ya Ar-Rabi, akaambiwa innahu sunni, kama alivyotaja Yahya al-Qattan rahimahullah, sema lamma dakhala Sufyan ath-Thauri al-Basra, alipoingia Sufyan Basra akawa anauliza hali ya Ar-Rabi, qila innahu sunni, akaambiwa huyu ni katika watu wa sunna. Qala ma'a man yamshi, qala ma'a al-qadari, atembea na nani? Akaambiwa anatembea na mtu anayepinga qadar. Qala fa huwa qadariyun, kwa sababu basi na yeye ni katika watu wa qadar. Sasa Imamu Ahmad, sasa Sufyan ath-Thauri tumuulize swali au tumuulize Yasini Makumba. Sufyan ath-Thauri hakufahamu kaida hii. Huenda Ar-Rabi ambaye ni sunni alisuhubiana na qadari kwa sababu yeye anaona labda yule si mtu wa bid'a. Na kwa nini al-Imam Ahmad aseme hivyo? Na hiyo ni kauli ya kumlazimisha aachane na qadari, kuonesha kwamba asili ya ahli sunna ikishajulikana fulani ana bid'a moja mbili tatu au moja, bihi yakhruju anil manhaji salafi, kwayo anatoka kwenye manhaji salafi, atakayesuhubiana naye tutamlazimisha akae mbali na yeye. Ndio maana ya maneno haya. Kina Ibn Umar pia hivyo hivyo, maneno mengi tutakuja kuyataja katika ihtimali ya pili au kwenye maneno yake ya pili. Kwa hivyo tutasema manhaji al-sunna, manhaji salaf imeasisiwa kwenye misingi madhubuti. Miongoni mwa hiyo misingi ni kukaa mbali na watu wa bid'a. Lidhalika al-Amash anasema kanu la yasaluna 'anil mar'i ba'da thalathin, walikuwa ahli sunna tangu zamani hawamuulizii tena mtu baada ya mambo matatu: mamshahu wa madkhaluhu wa ilfuhu minan nas, anayetembea naye wasema fa innal muqarina bil muqarini yaktadi. Kwa hiyo tukiangalia fulani anatembea na nani, salafi walikuwa hawaulizi tena wa fulani ni sunni au salafi au ni hizbi, ni mtu wa bid'a. Tukiona anatembea na watu wa bid'a, naye ni katika watu wa bid'a. Kwa hiyo hakusema Al-Amash kwamba huenda yule yeye haoni ni watu wa bid'a ndio maana akatembea naye, bali hukumu ya ahlu sunna umuman, anayetembea na mtu wa bid'a waacha kumfanyia difai, kama wewe unawafanyia difai watu wa majengo na barayani na wafahamu wana bid'a. Kuacha hilo, Akasema mamshahu, anayetembea naye, wa madkhalu, anayetoka naye na kuingia, wa ilfuhu min nas, na wale anaosuhubiana nao kama jamaa zake. Haya maneno al-Amashi alayhi rahmatullahi ta'ala katika al-Ibanatu al-Kubra li Abi Abdillah Ubaidillah al-Ubkuri rahimahullah. Kwa hiyo man satara alaina bid'atahu lam yakhfa alaina ilfatuhu, yule ambaye bid'a yake ataisitiri akaificha, basi tutaangalia rafiki yake ni nani, tutaangalia rafiki yake ni nani, kwa sababu mtu maamani yukhadil, mtu anahukumiwa na anayetembea naye kama rafiki yake. Sasa nimetoa aya pale mwanzo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi mlioamini, akija fasik na habari ichunguzeni, kinyume chake akija mtu mwaminifu na habari ichukueni, hakuna kuichunguza chunguza tena. Maana ya hii aya ni kwamba haya masala yanafungamana na kukubali habari ya mtu thika. Sheikh fulani tumwamini, dai fulani tumwamini, akisema fulani ana bid'a moja mbili tatu, sisi tunaamini na tunamhukumu kwayo, wala hatutaraddad. Kwa hatuna kama kauli ya Ansaru Sunna sema ngoja kwanza tuchunguze, mimi sijaona kama ulivyoona wewe. La, Allah amezungumza hivyo kwenye Qur'ani, bali hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali walikuwa wakitumwa baadhi ya masahaba wanakwenda mahala fulani kufanya dawa, alafu wakirudi wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam wale watu wamekataa dawa. Mtume sallama yujahizu aljuyush, anaandaa majeshi kwenda kuwapiga wale watu, kuonesha kwamba habari ya mwaminifu yachukuliwa, wala hakuna habari ya kutia shaka, kwa sababu msingi huu alikuja nao Al-Halabi al-Jadid ni msingi ule alikuwa nao Al-Halabi, kwa maana ya kwamba kutia shaka kwenye habari za waaminifu, kwa sababu ukishaanza kusema kwamba hailazimishi mimi, kama nyinyi mwaona hivyo, mimi sioni hivyo, maanake wataka kukataa habari ya maulamaa na mashekhe walioitoa au hukumu walioitoa kuhusu fulani au jamaa fulani, yani khilafu na walivyokuwa sahaba au Mtume salama na masahaba. Kwa hiyo ukisoma tarikh, historia, utaona pia hilo dhahiratun badia, namna gani alikuwa Mtume salama anafanyia kazi akhbari za baadhi ya masahaba, bal Abi Said kina Saad kina nani hawa, katika hadithi hata ya udhu pia ya masala al-khufain, Ibn Umar alipoulizwa akasema habari ya Said na wengine ni habari takana ikija uifanyie kazi mubashara. Kwa hiyo kwenye dini sisi tumefundishwa kufanyia kazi habari ya maulama waaminifu. Kwa hiyo idha qala al-Bukhari fulan kadhab, Bukhari akisema fulani ni kadhab, maana inatakikana sisi ni kukubali kauli ya Imam al-Bukhari. Sasa inapokuwa imetajwa hiyo ni jarh mufassar, fulani thiqa, nimekubali fulani ni mwaminifu, fulani kadha. Kwa hiyo haitakikani kukataa kauli yake kwa sababu ya tawili fulani. Lidhalika ukisoma maneno ya Sheikh Al-Albani katika baadhi ya sehemu kwenye silsila dhaifa, ukisoma hadithi nambari 14 pia alipoitaja hadithi iyyakum wa khadara ad-diman, alipoitaja hii hadithi akasema huwa min hadithi Abi Sa'id tafarrada bihi al-Waqidi wa huwa dhaif. Hadithi Abi Sa'id, lakini yuko bwana aitwaye al-Waqidi naye ni dhaif. Unajua shida sisi tunapozungumza kwa adilla, yeye anakuja anazungumza maneno ya kutupa peke yake, na ndio shida ambayo iko hapa, lakini yeye anapambana na haki, hapambani na watu. Qala al-Albani, al-Allamah al-Albani anasema Bal huwa matrukun faqad kadhabahu al-Imam Ahmad, bali huyo ni matruk, yani matruk imma kwa sababu ya kadhbuhu, uongo au mfano wake, bali al-Imam Ahmad amemhukumu kwa ni kadhab, na An-Nasai, Ibn al-Madini wa ghayruhum. Wala taghtar bitawthiq ba'dhi al-muta'assibin lahu. Al-Albani anasema wala usighurike na kumwaminisha huyo Al-Waqidi baadhi ya wanaotaasabi na yeye, wale ambao wanafanya taasub na yeye wasikughuri kwa sababu yetu wasema ni thiqa, mimman qaddama li baadhi kutub, kwa sababu baadhi ya wale ambao wamefanya takdim kwenye baadhi ya vitabu vyake Al-Waqidi. Kisha sema fa innahu ala khilafi alqaidati alma'rufati inda almuhaddithin, kwa sababu utaratibu huo ni tofauti na qaida maarufu kwa ulama wa hadithi. Aljarh almubayyan muqaddamun ala at-ta'dil, jarh ambayo imetafsiriwa ikaelezewa sababu zake inatangulizwa dhidi ya ta'dil, dhidi ya kumsafisha fulani. Kwa kaida hii ya aljarh muqaddamun ala at-ta'dil ni kaida mutarida, yaendelea hata kwenye kujeruhi baadhi ya makundi au baadhi ya watu kwa uhizbia au bid'a au kwenye masala ya usalafu. Kwa hiyo akija fulani akisema fulani ni mtu wa bid'a, alafu wewe ukaja ukamtetea bila kuchunga kawaidi na misingi sahihi ya elimu ya hadithi au ya jarh na taadil, imma katika masala ya aqida, masala ya hadithi, tutasema kama alivyosema Al-Albani, achana na baadhi ya wenye taasub, kwa sababu wao wanafanya tawthiq, wanamwaminisha fulani kama waliomwaminisha Al-Waqidi bila kuchunga misingi sahihi. Kwa kadhalika tutasema wewe Makumba wataka kumsalafisha Barahiani bila kuchunga misingi sahihi. Kwa hiyo lazima ijulikane kwamba maulama wana misingi sahihi ya kutaamali na watu wa bid'a, si kwamba tu hailazimu mimi. Utapewa maneno magumu pia. Na kwa masala ya dayana, kama ni kutahadharishwa, kama tulivyosema mwanzo, utahadharishwa. Kadhalika al-Allama al-Albani alipotaja hadithi man adhana fahuwa yuqim, atakayeadhini ndio ambaye ataqimu, ni silsila dhaifa. Akaeleza asema kwamba dhahaba ila tawthiq al-Ifriqi, kwa sababu Abdurrahman al-Ifriqi katika riwaya hii ndani yake yuko bwana aitwaye Abdurrahman al-Ifriqi, ni Mwafrika. Asema Sheikh al-Albani baadhi ya maulama wamekwenda kumfanyia tawthiq al-Ifriqi, baadhi ya ulama al-fudala al-muasirin wa zama zetu, yani zama zake yeye, wa binaan alayhi, kwa kujengea kauli yao, dhahaba ila annahu hadithun sahih, kwa sababu ya kumwaminisha al-Ifriqi, baadhi ya ulama wakasema hadithi hii ni sahihi. Angalia Sal Albani hata sema wao ndivyo wanavyoona, hatuwalazimishi, hajasema hivi, bali asema wadhalika dhuhulun minhu, na huku ni kuzembea kutoka kwao, ni uzembe huo. Maneno magumu haya. Wadhalika dhuhulun minhu an qaidati aljarh wat-ta'dil, na huku ni kuzembea na kutokufahamu qaida ya jarh na ta'dil. لأن الجرح مقدم على التعديل، kwa sababu jarh yatangulizwa dhidi ya ta'dil idha tabayyana sababu aljarh wa huwa bayyinun huna, zitakapojulikana sababu za kujeruhiwa fulani na hapa ziko wazi. Wa huwa suu alhifdh, la ya Abdurrahman al-Ifriqi ni suu alhifdh. Kwa Al-Albani yushanni, anawasema vibaya hao walikuja kumtetea al-Ifriqi, wala hakusema hawa bwana.